Kumekucha wana Yanga, naona mdogo mdogo mnaingia ndani.
Mdogo mdogo tunaingia ndani kuangalia chama letu.
Leo GSM Day bwana.
GSM Day kama kawaida, kama alivyosema mwandishi nani msemaji wetu.
Bosi tajiri kasema leo bwana, wanachama wote, mashabiki leo wote mzunguko bure.
Leo bure, kila kitu bure leo yani. Tunapewa mpaka hela akasema ya kula.
We mchana
Mchana leo kama kawaida hapo yani.
danganya bwana.
Live nakwambia, sina kwambia, nakwambia yani unajua msemaji akisema yani. Yani sisi tunakuwa na uhakika moja kwa moja yani. Ndio maana tunakuja hapa kiuhakika, kila mmoja kaja mapema kuangalia timu lake.
Alisema valia jezi yako kwenye chata ya GSM, naona tayari umeupiga uzi wako mkali.
Hii hapa hii GSM hii hapa hii.
Ulifurahishwa kiasi gani ulivyosikia swala hili?
Yaani nilivyosikia hivi nimefurahi sana kwa sababu kuna wengine hawana uwezo wa kuja, wanaipenda timu yao, uwezo wa kuja hapa hawana. Lakini hapo yeye anatafuta nauli tu ya kuja, iwe Mbagala iwe wapi, anakuja na nauli yake tu hapo, yeye anaingia anavaa nani yake t-shirt yake GSM, anakuja kuangalia mpira.
Walisema bwana, wana Yanga mnaogopa, ndio maana mlikuwa hamtaki kuja mpaka bosi kawasukuma sukuma, ndio maana na nyinyi mmejitokeza
Hamna hela, sisi tunayo hela, tunazo hela, tunazo, lakini sisi wenyewe unajua sisi tunalipia kwenye kwanza, sisi tunalipia yani timu yetu tunachukua kadi, umeelewa? Tumejisajili ya wanachama, kwa hiyo tunaingia nini, hela tunayo, maana tunalipia.
ya wanachama.
Kwa hiyo naye kaamua bwana, leo bwana mashabiki wangu waingie waangalie mpira nini bure, tunaingia.
Na wale wanaosema kwamba mnapenda vitonga mseleleko,
Wale hawana jipe la kuongea, hawana la kuongea wale pale, hawana la kuongea kabisa, yani limradi tu kwamba nao waonekane wapo basi. Jana kibahati bahati jana nini, ndio maana wataongea sana kibahati bahati yani.
wanawazushia zushia kibahati bahati, wanasema amemtandika mtu mbili huko, kasimama anaangalia.
Magoli yenyewe ya kichawi chawi yale na wewe dada.
Si Onana tumemuona kaingiza.
Onana wapi? Onana sio kwa wasema hawamtaki Onana, sasa hivi wanamuona mzuri. Bahati tu ile. Nakwambia, yani bahati tu ndio maana imewafikisha pale yani.
Wanasema ule Onana ni CR7 mtupu, aligombana na wazungu sana Ahmed.
Hamna kitu yule, hamna kitu bado. Pale kapata bahati, kesho na kesho kutwa utasikia tu bana hamna kitu Onana, hamna kitu Onana. Wao wanajipya. Hawana la kuongea kila siku ndio vile vile tu. Wakipata bahati ndio wasema bana leo tuko vizuri. Lakini hamna timu ambayo kusema kwamba ile mzuri.
Kweli umeridhishwa na ile jina walompachika sasa hivi wanamuita CR7 mtupu wa Bongo.
Hamna kitu, hamna kitu, yani ili mradi tu. Mimi sijafurahiwa na jina hilo, yani ili mradi tu. Yani sio jina la kumpa mchezaji kama yule pale. Hilo jina lina wachezaji wake wako hapa. Kama kwetu, kama Aziz Ki ndo atakao umpe jina kama hilo, kwa sababu popote pale kupiga tobo na kachuma.
Kama nani? Kumbe Aziz Ki ndo anafaa kupewa jina kama hilo.
Ndo anafaa kupewa jina kama hilo. Hilo jina la kubwa hilo ambao anajua kucheza mpira, sio yule anajua kucheza mpira wapi? Mcheza miziki huko unakuja kutuletea sisi.
Wanasema ukikaa vibaya tu Onana huyo.
Hamna kitu, hamna kitu.
Na nyinyi hata mkikutana nao Onana atawaadhibu. Amesema jana.
Na sisi tunataka tukutane hata kesho yani. Yani kisha hii game tukutane na wao, tunawapiga. Na wao afanye kitu yote afurukuti.
Kwa pira hili la Benchikha amesema kila mchezaji sasa hivi mtamuona kati. Huyo Ayubu amesema anadaka paka upepo.
Ayubu si bahati bahati, nakwambia magoli ya kichawi anadaka yule umemtengeneza. Wewe ulikuwa unamuona yule, wewe kwa umuoni. Na sasa hivi kichawi chawi tunaweza kukutana na sisi wamweke yule afu uone.
Ayubu.
Ayubu amweke Ayubu, tukikutana na sisi tunamtaka Ayubu afu aone balaa lake.
Ayubu kweli mnaweza kuchezea lango lake?
Mimi ndo namtaka huyo huyo Ayubu, sisi wenyewe tunataka huyo huyo adake. Sisi wenyewe tunataka adake Ayubu, yani tukikutana naye raundi ya pili adake Ayubu. Asidake mwingine, adake Ayubu. Afu tunamtaka yule yule Ayubu amweke afu uone. Utakuja kusema mwenyewe kwamba kumbe hii timu kwamba Yanga ni timu ambayo kweli inasema ukweli. Yaani washabiki si mashabiki huwa tunapenda anavyosema mshabiki nani muongeaji wetu nani yule Ally Kamwe akizungumza bwana kuna moja mbili uhakika.
Ally Kamwe.
Tunakuja kiuhakika. Yule msemaji wao anaongea tu ili mradi ni anapaisha paisha wachezaji wakati hamna kitu.
Nani Ahmed?
Ahmed Ally sasa anaongea tu yule, yani pale ndo kabaki yule ndo anaosababisha mashabiki wa Simba waende uwanjani. Yani mimi ndo nakubali, kwa upande mwingine nakubali hapo.
Kumbe unampenda.
Nampenda kwa sababu analeta mashabiki kinguvu, anashikilia kinguvu, twende twende kwa maneno yake. Ndo hivyo yani.
Sawa, mwananchi leo, lakini tofauti na yote leo hapa una mchezo wako dhidi ya Medeama. Jana mwenzio ametoka kuchezea nyavu zake za nyumbani kwa uzuri zaidi, alama tatu amezibakisha. Vipi wewe Medeama unamwambia nini?
Tunampiga. Yani tuna uhakika wa goli tatu.
Goli tatu.
Tatu, tuna uhakika wa goli tatu nyumbani. Tuna uhakika wa goli tatu.
Sio mgeni kwako.
Hamna yule goli tatu hapa anachezea na ukibisha utaona hapa. Yaani yule anachezea mapema tu.
Hapa hapa.
Yaani kila mmoja ana uchu, wachezaji wetu kila mmoja ana uchu wa kushinda, kila mmoja. Yaani hii mechi wanaitaka vibaya sana wana Yanga. Wachezaji wanaitaka mpaka sisi mashabiki wanataka, mpaka viongozi wanaitaka hii mechi. Yaani hii mechi ndio inamaliza kila kitu.
Finali kwenu.
Yaani ndio finali yetu hii.
Wanasema mnashikilia mkia wao washapanda juu, mtabaki pale pale na msitegemee kufuzu, wamesema msitegemee.
Hata si wana pointi 5. Sisi na sisi tunapata pointi 5 leo. Tunakuwa leo uhakika tuna pointi 5 na wao watakuwa na 5 vile vile.
Kwa leo uhakika. Kwa Medeama kaja wakati mbaya.
Kaja wakati mbaya sana, nikaja ambapo tuna hasira yani. Kaja ambapo sisi tuna hasira, yani jana jamaa wameshinda, sisi ndo tuna hasira zaidi, yani tunamfanya vibaya ili tuwaonyeshe.
Kumbe mchezo wa jana umewatia hasira.
Akiingia kwenye mfumo tukala 5 kama wenzao yani.
Mnara 5G unasimama hapa.
Yaani leo utasimama, yani akijichanganya akiingia kwenye mfumo kama Simba kala 5.
Kipi kinakufanya ujiamini sana mwananchi bwana?
Najiamini kwa sababu wachezaji wangu yani nawakubali. Na wachezaji ambao walikuwa pale nawakubali kila mmoja. Toa mtu ingiza mtu, toa mtu ingiza mtu. Wote wako vizuri. Kila mmoja anataka yeye acheze, kila mmoja ana hamu ya kucheza. Yaani kila mmoja yani anafikiria da kocha aniingize mimi nicheze.
Wanasema kocha mwenyewe bwana kikosi chake uniform
Wao wengine maneno tu hayo, wao maneno ya watu wanaongea ongea, msiwasikilize, tusikilizeni sisi wenye nchi yenyewe.
wenye nchi.
Hao sio wanajipachika pachika, sisi ndio wenyewe.
Oh, leo uhakika.
Uhakika kama kawaida.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.